Alipanga mkutano mkubwa sana na rais akaattend, tena amekuja mara ya pili kusherehekea mambo ya bishop ya miaka 20. Niko tuna mama wawili rais. Ya kwanza, umeteua Waluhya kwa serikali yako, lakini shida ni kwamba hawa Waluhya lazima waajibike, wasaidie Waluhya kule chini, kwa sababu hauwezi kuwa ni PS uwe ni waziri na Waluhya wanahangaika, wanafanya kazi yako rais kukua ngumu. Kama ni kazi, vijana wetu, wasichana wetu waajiriwe kwa serikali. Na sisi tumekubaliana, hata vile Mheshimiwa Wagema amesema kuna watu wanaongea huku na kule, na my party leader alikuwa anasema kubali maoni ya kila mtu. Sisi kama wana ODM, najua Osotsi yako hapa, sijui msimamo yake. Mimi yangu ni William Samoei Ruto, na mambo pale rais alituacha Mheshimiwa Raila kwa kiongozi wetu, tukue chini ya William Ruto na tukue kwa broad based government. So 2027 inapofika rais, watu wacha watoe mdomo, waendelee kuongea, lakini msimamo yetu ni ile mlikubaliana na Raila Amolo Odinga na chama cha ODM. Ya mwisho rais, wewe umetembea Kenya na umeona wa Kenya. Hii jimbo letu la Western kuna hizi makanisa zetu ndogo ndogo na kubwa kubwa, hebu ziinue alafu tuone tukitembea na wewe vizuri. Kwa hivyo tuko na viongozi wetu Wycliffe Musalia Mudavadi, Wycliffe Ambetsa na tuko na Weta. Hao ndio viongozi watapeana mwelekeo yetu kama Waluhya hapa Kenya. Ya mwisho rais, mambo ya two term hatuongei, hiyo inaonekana. Si ni two term? Si ni two term? So ule anaogopa shauri yake. Mungu awabariki.
Asante sana mbunge Aladwa. Mimi nitasema tu kitu kimoja kwa kanisa la ADC. Nataka kupongeza Bishop for the 20 years of service. I congratulate you. Huko Vihiga mimi natoka, hii kanisa lenu limeshika mizizi kabisa na tunashirikiana vizuri kabisa. Now mambo ya president. President, jana tulikuwa na wewe kwa development tour na tulisema vitu mingi. Watu wa Vihiga wamenituma tu kukusema shukran what you announced to them yesterday. Kidundu Stadium, barabara ya Mbale, Magada. But wanasema tu kuna kitu kimoja tu bado tutauliza. Mmoja wetu ametaja Kenya School of Government. I know there are challenges with the budgets, but utaangalia hapo. Alafu kuna barabara inatoka hapa inaunganisha kaunti tatu. Hiyo from Rift Valley to Vihiga to Kisumu. Hiyo barabara inaitwa Tigoi Nyanza Sinyolo. When the budget allows tutaongea. Asante. Nirudishe program kwa governor.